Jana nimeona tabia mbovu iliyoshamiri ya kuuzauza mali za ushirika. Nimeona mkoani Kilimanjaro mtu mmoja amekaa kwenye television anasema benki yetu ya KNCU inataka kufilisiwa, tumepata miezi 6, lakini sasa tumeamua kuuza mali za ushirika ili tuokoe benki. Nimesema mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, zoezi hilo lisitishwe la kuuza mali za ushirika, kwa sababu tunaendelea na uhakiki na ukaguzi wa mali za ushirika ili tugundue mali za wananchi zimeenda wapi. Tumeanza NCU, mali zote za Nyanza zilizonunuliwa ovyo ovyo tunataka tuzirudishe kwa wakulima, na zoezi hilo linaendelea. Tunaendelea na Shireku nao sasa tunaingia KNCU, tutaenda na KCU Kagera kuona ushirika wao. Tulishamaliza zoezi kule kusini, TANECU, Lunelina pamoja na Mwambao, na pia chama cha MAMCU na vyama vingine tulio Tunduru na ushirika tumeweka vizuri. Taka turudishe mali za wakulima. Taka wakulima waone kama wana mali zao. Taka wakulima walime mashamba yao. Na hiyo ni nia ya dhati kabisa, na hatuna mzaha katika hilo.